E bwana, mambo ni vipi? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa nasogezeana news ambazo zimeweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu direct zinawahusu masuper giant ambao of course wamezidi kukimbiza sana katika mitandao ya kijamii. Kumbuka kwamba hii ni issue ambayo of course imekuwa kiumuhusu moja kati ya celebrity mkubwa sana kutokea hapa 255 ambao of course mwili wake ni mdogo, lakini mambo yake anayofanya basi ni mithili ya kwamba ni mtu ambaye mwenye maarifa makubwa zaidi duniani kutokana na uwezo wake wa kuweza kuandika mistari, lakini pia wa kuweza kuperform, lakini pia kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wana creativity kubwa sana, na huyu si mwingine bali ni Zuchu. Na hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana ikimhusu Zuchu, mama yake Diamond Platnumz ambaye anaitwa Sandra, ambaye watu wengi wanamjua kwa jina la Mama Dangote, lakini pia na Zari the Boss Lady. Kumbuka hawa wote bwana wamekuwa ni familia kutokana kwamba wote wameshafanikiwa kuingia katika mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz. Lakini kuna jambo zito ambalo hili ndilo ambalo limeweza kuzua jambo kubwa sana na kuwashangaza idadi kubwa ya watu, kwa sababu kwa hichi alichoweza kukifanya mamake na Diamond Platnumz kiukweli kimeweza kuonesha dhahiri shahiri ameweza kuchafukwa kwa kiasi kikubwa sana, na hii ni kutokana na kwamba ameweza kufunguka mambo mazito sana ambayo anapitia right now, na hii ni kutokana na kwamba kwa kipindi cha muda mrefu amekuwa akiingia kwenye quarrels na Zuchu, especially kwamba Zuchu anaposogeza jambo lake la kutaka kumshawishi mama yake mzazi amshawishi Diamond Platnumz aweze kumpatia watoto, aweze kupata familia, lakini pia aweze kumuoa. Imeonekana pia mama yake Diamond Platnumz yuko nyuma sana kwenye hili swala la kuhakikisha Zuchu anafanikisha hii ndoto yake. That's why imekuwa ni ngumu sana kuweza kukamilika for so long time. Amekuwa akidai so many times Zuchu na kutaka kuelekeza asilimia kubwa familia ya Diamond Platnumz ya namna ambavyo yeye anakuwa anahitaji kupata watoto, kwa sababu umri unazidi kwenda na unazidi kumtupa mkono kweli kweli. So hii ni kitu ambayo inazidi kumpa pressure kila siku na kuhisi kwamba huenda bwana akashindwa kuweza kuaccomplish ile dream yake ambayo alikuwa anaitaka. So kwa hichi ambacho kimeweza kuhappen siku mbili hizi cha Diamond Platnumz kuweza kufanya surprise nyumbani kwa Zari the Boss Lady kipande cha South Africa kule na kuweza kulink up na watoto wake na vitu kama hizo, kuweza ku have fun, naweza nikasema ambayo imeenda katika craziest way. Lakini pia ukiachana na hapo, kuweza kukutana na maneno mazito ambayo huyu ex wake wa Diamond Platnumz, nikimzungumzia Zari the Boss Lady, kuweza kufunguka kwamba anampenda sana baby daddy wake, akimaanisha kwamba Diamond Platnumz ambaye amefanikiwa kumpatia watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan. So akidai kwamba even ikitokea chance yoyote yeye kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, basi anaweza akachangamkia kwa hali ya juu sana. So hizi ni stress ambazo Zuchu ameweza kuzipata baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kutua kipande cha South Africa pale, kitu ambacho of course kinazidi kumfanya awe uncomfortable kwa kuamini kuna chochote kinaweza kuhappen na akatoka kwenye ile nafasi ambayo amekuwa akipigania kwa kipindi cha muda mrefu ya kuhitaji kupata familia na Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni issue ambayo of course imeweza kwenda viral sana kwa sababu mama yake na Diamond Platnumz ni kama vile ameamua kuweza kuyabwaga hayo mambo ambayo ameweza kupitia baada ya Zuchu kuweza kuonekana kwamba amekuwa akimtumia meseji za vitisho sana mama yake na kuweza kudai kwamba yeye amekuwa ni chanzo kikubwa cha yeye kutokutimiziwa haja yake ya moyo wake, ambapo for so long time amekuwa akimremind Diamond Platnumz katika maeneo tofauti tofauti, especially hata wakati ambao amekuwa akiperform kwenye show zake. Tuliweza kuona mara ya mwisho pale akiwa ana perform Full Moon Party Zanzibar, aliweza kuweka wazi kwamba akiwaomba hata mashabiki waweze kumwombea Diamond Platnumz aweze kumpatia watoto, lakini pia aweze kumuoa na vitu kama hizo. So hiyo inamaanisha dhahiri shahiri kwamba yupo katika level kubwa sana na akiwish kwamba Diamond Platnumz huenda akawa ni mtu sahihi sana kwake, apinde akimuoa ataweza kukamilisha kila kitu ambacho anakuwa anakitaka. Lakini kwa mama yake na Diamond Platnumz amekuwa akitafsiri katika namna tofauti, akiona kwamba kwa aina hii ya Zuchu ambapo analazimisha, naweza nikasema Diamond Platnumz kutaka aweze kumuoa na vitu kama hizo, huenda akawa na ajenda nyingine ya siri ya kutaka either kuchukua mali za Diamond Platnumz, kwa sababu pindi ambapo Ataweza kuolewa na Diamond Platnumz, basi anakuwa na access ya mali za Diamond Platnumz. Huenda wakigombana, basi ni ya half kwa half, utajiri unaweza ukagawishwa, kitu ambacho of course mamake Diamond Platnumz amekuwa akihofia sana kwamba mazingira kama hayo asije akatokea na akaweza kumwathiri mtoto wake kwa namna moja nyingine. That's why amekuwa akionekana kama anazidi kusupport kwa Diamond Platnumz kuendelea kudelay kutoka kumpima ile imani yake zaidi Zuchu, kutaka kuona kwamba yuko serious kwenye kile kitu ambacho anakuwa anakisema, lakini pia if kama yuko serious bado kuna plani gani ambayo yuko nayo, kwa sababu anaamini kwamba kadri siku ambavyo zinazidi kwenda ndivyo ambapo anazidi kufunguka mambo mengi sana ambayo yako ndani yake ya moyo wake. So hizi ni issue ambazo zimeenda kwenda viral sana na mamake Diamond Platnumz ameweza kuzifunguka kwa kiasi kikubwa sana, kiasi cha kwamba hata Diamond Platnumz naye kuna baadhi ya vitu alikuwa haelewi na ameweza kushtusha sana kuweza kuamini kwamba huenda Zuchu kwa kadri anavyozidi kuwa na push up kila siku na kuweza kumremind kwamba anahitaji kuweza kupata familia, watoto na vitu kama hizo, huenda akawa na ajenda yake binafsi ambayo hii ni ya sirini, akihitaji kutaka kufanya kitu ambacho huenda kitaweza kuacha historia kubwa sana kwa Diamond Platnumz, kwa sababu amekuwa akiona Diamond Platnumz anavyozidi kupull up na watoto wake ambao ameweza kuwapata, kwa mfano kwa Zari the Boss Lady hivi karibuni ameweza kwenda na kuweza kuvibe na watoto wake ambao ni Tiffah na Nillan, lakini pia na familia kiujumla, kitu ambacho of course kimeweza kuongeza kitu kikubwa sana na chemistry kubwa sana kati ya baba na watoto, lakini pia na familia kiujumla, kuweza kuona kwamba amekuwa akiplay ile part yake kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba watoto wanaishi katika mazingira bora, lakini pia mke huyu ambaye ni mpenzi wake anaishi katika mazingira bora, ambaye alikuwa ni mpenzi wake wa zamani na vitu kama hizo. So hii inazidi kumpa challenge kubwa sana kuweza kuona kwamba ni wakati ambao inabidi afanye maamuzi ambao ni sahihi katika wakati sahihi pia. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii imekuwa ni moja kati ya gumzo sana kwa upande wa Zuchu na inazidi kumuaffect kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu inaonekana dhahiri shahiri ni moja kati ya kitu ambacho kinazidi kuisumbua akili yake kwa ukubwa sana, kwa sababu vile ambavyo anakuwa na wish iwe ndivyo ambavyo inakuwa haiwi sasa, na mwisho siku stress zinazidi kuwa nyingi sana, na kuamini kwamba mwanamke yote ambaye anakuwa anamsogelea Diamond Platnumz kutokana na superstar ambao yuko nao, lakini pia kutokana na mafanikio makubwa ambayo yuko nao, basi anakuwa anavutiwa directly kujikuta kwamba anahitaji kuweza kuingia katika mahusiano na Diamond Platnumz. Na kwa Diamond Platnumz inaonekana kama vile bwana bado hajawa na ile common stand ya kutaka kuwa na Zuchu peke yake, bado anahitaji kuwa na watu ambao ni side wa kuweza kuendelea kumliwaza na vitu kama hizo, kitu ambacho of course kinazidi kumpa stress nzito sana. Kinazidi kumpa stress sana Zuchu na kuweza kujikuta kwamba yupo katika nyakati nyembamba zaidi. That's why kwa maneno makali ambayo ameweza kuzungumza pia mamake Diamond Platnumz kwa kuweza kuweka wazi vitu hivi imezidi kumpa pain kubwa sana Zuchu na kuweza kujihisi kwamba yupo katika nyakati ambazo sio za kawaida. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.